Nani anaondoka na donge nono la shilingi milioni 15 laki nane na elfu 88? Ngoja twende, ngoja twende, ngoja twende. Yes! Naam. Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo. Halo, habari? Kwema? Salama. Unazungumza na Frank Chazi Gibebe kutoka SportPesa. Niko na ndugu yangu hapa Eric Omondi. Hivi sasa tunachezesha ile draw yetu kubwa kabisa ya shilingi milioni 15 laki nane na elfu 88. Natumai wewe ni mchezaji mzuri wa SportPesa. Uko tayari kupokea habari za ushindi hivi sasa? Tumjuze au sio? Ngoja tumwambie habari za kushinda.
Tumpe habari.
Aya, tunakupa habari za ushindi kwenye draw yetu kubwa kabisa, jiandae, ile ya shilingi milioni 15 laki nane na elfu 88. Wewe ndiye mshindi wetu ambaye umejishindia kitita hicho kutoka SportPesa.
Kwa jina naitwa Fabian Felician na afisa huduma wa biashara kitengo cha Tigo Pesa. Leo hii tuna furaha kubwa tumeweza kupata mshindi wa promotion yetu ambao tulishirikiana na wadau wetu wa SportPesa. Kwa muda huu mwezi mzima tumeweza kuona washindi wa siku, wa wiki na wa mwezi. Mwisho kabisa tumepata mshindi mmoja ambaye ameondoka na milioni 15.
Kwa majina naitwa Agre Charles, ni meneja biashara upande wa Airtel Money. Na leo tuko kwenye siku ya mwisho kabisa ya promotion ambayo tulikuwa tunafanya na kwa ubia na wenzetu SportPesa, na bahati nzuri kuna mshindi ambaye ameshapatikana leo.
Leo tumefikia tamati ya promotion ambayo ilichukua siku 30. Ilizinduliwa tarehe 10 mwezi uliopita, mwezi wa 6, na tukaanza rasmi tarehe 12. Na katika promotion ile madhumuni yake makubwa ni kuwatunza wachezaji wetu wa SportPesa ili kila siku waweze kupata zawadi, kila wiki waweze kupata zawadi, na mwisho wa promotion yenyewe ambayo ilikuwa ni leo tuweze kutoa zawadi kubwa ile ya shilingi milioni 15. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba kwa kila siku tulikuwa tuna washindi kutoka kila mtandao, mtandao wa Voda washindi 10, mtandao wa Airtel washindi 10 na mtandao wa Tigo washindi 10. Maanake walikuwa watu 30 kila siku wakipata shilingi 10,000. Baada ya hapo tumekuwa na washindi wa tatu kwa kila wiki, ambapo kila mmoja alikuwa akipata milioni 1 kwa kipindi cha wiki 4. Na leo ndio tumefikia hatua ya mwisho. Kama mlivyosikia, Bwana Joshua amepata milioni 15. Ni kijana ambaye nimeambiwa anafanya kazi ya bodaboda. Yumkin milioni 15 zinakwenda kubadilisha maisha yake.